Case William Ruto ashinde 2029, William Ruto akufe and then Kindiki afanye a change government. My brothers, tutarudi kama Wajaluo bado kwa maandamano. We must stop this tribal card. Bunge power.
Power.
Mimi niko na maneno matatu. Neno ya kwanza, nasikia kuna chama cha ODM yenye mkubwa wake anaitwa Oburu Odinga, a good for nothing person, mtu mwenye hajawahi enda maandamano hata moja. Hakuna rekodi ya Oburu kwa maandamano. Ya pili, Oburu anatuambia ya kwamba ODM haita negotiate hata position ya deputy president. Niko na swali. Omosh Wanawa, my brother, is supporting two term. I have a question. Mukisupport Ruto, lakini mukimsupport akiingia State House, tuta occupy State House and we will take power. We will invoke Article 1. Na before tufike hapo, in case William Ruto ashinde, achague deputy wake Kindiki, alafu 2029 William Ruto akufe and then Kindiki afanye a change government. My brothers, tutarudi kama Wajaluo bado kwa maandamano. We must stop this tribal card ya kusema tutaenda maandamano, tutaenda maandamano. Maandamano imeshatuzalia vitu mazuri Kenya hii. Maandamano imetuzalia New Constitution. Maandamano imezalia Mbadi na Wandayi kazi. Bila maandamano, bila maandamano, Mbadi sahi angekuwa jobless. Ya mwisho, nataka kuhakikishia Wajaluo wenzangu, for us to survive as a country, Ruto must go. For us to change education system, Ruto must go. Tunalaumu Wakikuyu ati hawarudishangi mkono. Kalonzo Musyoka has supported Luo Nation for long. It is high time we Luos turudishe mkono.
Watu wanasema ya kwamba ati hatutarudi kwa maandamano, na hii maandamano ndio imefanya watu wengine wamepata kazi.
Kweli.
Maandamano ndio ilifanya huyo Hassan Joho amepata hiyo kazi, na huyo Opiyo Wandayi na Oparanya na huyu John Mbadi. Kama sio maandamano, sasa bado wangekuwa kwa upinzani. Kama sio maandamano, tuseme ukweli, Mr. Speaker. Sasa sisi pia maandamano iko, kama president hatupeleki vizuri, tunaenda kwa barabara. Hiyo barabara iko kwa katiba, hiyo barabara, mambo ya hiyo barabara iko. Kama hatufanyii kazi vile tunataka, mawe barabara nyumbani. Hiyo ndio maneno. Sasa mwenye anapinga mambo ya maandamano, maandamano iko kwa katiba. Ndugu yangu, tutaenda maandamano kama utufanyii kazi vizuri. Naenda kwa hii mada ya bwana Jalas. Jalas, wewe ni ndugu yangu tena rafiki yangu, lakini najua viatu inakufinya my brother, viatu inakufinya. Huyo Abasha anakupeleka mbio. Sasa mimi kama ningekuwa wewe, ningerudi huko nyumbani nisimamie nyumbani huko Nairobi, uwezeani nayo. Na Mr. Speaker, mimi niko na jambo kwa hii ODM. Ndugu yangu, tuliona jana mali ODM iko, kuna mabrokers na kuna ODM. Sasa wananchi wameona na macho, ODM iko na ODM iko na vijana.
Linda mwananchi.
Linda mwananchi, sio linda ground. Raila mwenyewe aliwacha kama ground ya ODM iko safi.
Kiingia kwa hii mada ya Busia, mimi nilikuwa Busia, si ati sikukuwa, mimi nilikuwa, kila kitu niliona. Mimi nataka niwaambie for free, mimi naheshimu Oburu na mimi naheshimu wale watu group ingine, wao ni Wajaluo wote, ni watu wetu. Na mimi wacha tu niwaambie for free, tusidanganyane hapa, tusidanganyane, usikuje udanganye mtu hapa. Ukiangalia ile group ya kina Osotsi, ya kina Babu, ya kina Sifuna, bana, ile group ishachukua ile ODM imeenda nao.
Na ndio wako na certificate original.
Tusiwadanganye. Hata Babu jana akiongea, aliongea vizuri akisema ameheshimu Oburu kama party leader wake. Lakini tuseme tu kweli, tukiangalia tu, ukiangalia Oburu ni ukombea na Raila. Huyo Oburu watu wakipigana kwa ODM, Oburu anaweza tetea, anaweza saidia Wajaluo kweli?
Hata maandamano hajaienda.
Oburu atakimbia mbio.
Hata watu wa Bondo si walimkataa.
Na mimi wacha niwaambie for free.
Anajua mbia. Atakimbia ama ataanguka.
Kama Oburu mwenyewe Sidanganyi, tulienda pale naitwa nini? Siala. Ukiangalia mkutano Oburu inakaa kama mkutano nimetengeneza hapa. Ona venye watu wamejaa.
Hiyo pia ulienda.
Ona hii venye mkutano watu wamejaa. Mkutano unapata viti hakuna.
Wewe pia kuwa na msimamo.
Hiyo pia ulienda.
Nilikuwa nilienda kama security. Kama
Order, order, order.
order, Order, order.
Ona bwana huyu.
Sikiza tu. Order. Ukigombea ile mkutano ya wale vijana, bwana, wale watu wamelemewa kina Oburu. Na kina Oburu itabidi wale vijana wapange, nyinyi mwafuate kwa mgongo.
Kabisa.
Kwa sababu nyinyi mna ajenda ya Wajaluo. Ati sasa unasikia mtu anasema yeye aliwacha kwa serikali. Serikali gani aliwacha? Ni wewe kijana mwenyewe. Mbadi mwenyewe ni Mjaluo, ni Msuba kama mimi. Mimi hata sina, sijaishika 100,000. Kwa nini aibe anipatie hata milioni 1 nikae naenda kwa mfuko?
Jaluo sio mwizi.
Sasa si mwizi anafanya nini hapo? Sasa achie mwizi akae hapo. Huyu Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi amesimamia stima. Jana amepanga goons wapige nani? Wapige Orengo.
Bora kabisa.
Bwana, acha nikuambie. Acha nikuambie Opiyo Wandayi popote huko. Huwezi pimanisha Opiyo Wandayi na nani? Na Orengo. Orengo anajulikana kila mahali.
Bana, wachana Siaya.
Lakini nikuulize Orengo. Ngoja tu.
Wachana Siaya, wachana Siaya.
Wacha tu niseme tu. Wacha tu niongee Mosi.
Eriki Siaya wesoba.
Wacha niongee. Nikuulize, utoe Orengo upeleke pale Githurai.
Hata kupeleka na nini?
Na upeleke nani pia Githurai.
Wandayi.
Wandayi, nani ataitwa mwizi?
Orengo,
Nani ataitwa mwizi? Sema Wandayi ataitwa mwizi. Orengo ni mtu ametetea raia, ndio kwa sababu tunasema tunafuata wakina Orengo. Sisi hatuwajua. Kwanza unajua na nini Mluya? Na nini Mluya? Wandayi ni Mluya. Wandayi mamaka alikuja na yeye. Hatutambui sisi, hatutambui Wandayi. Wandayi mamaka alikuja na yeye kama kuna ball. Hatutambui, hiyo nasema for free. Ndio kwa sababu nasema hivi sisi, na mimi nataka niwaambie nikimalizia. Kama nyinyi ni wanaume wa ODM, nyinyi ndio
Asante sana Mr. Speaker.
Order, order please.
Omosi wa Jakababa wana wa mzaliwa wa Siaya. Mr. Speaker, mimi natoka Siaya na ningependa kuambia memba mwenye ako kwa floor, tafadhali tafadhali, kitu yenye hujui, nyumba yenye hujui, tafadhali wachana nayo. Ongea. Utafungwa. Ongea tena sisi kabisa bwana.
Moshi, mimi pia ni Mjaluo.
Aweli kwa.
Mimi ni Mjaluo. Lazima niongelee mambo ya Wajaluo. Nikimalizia acha niwaambie for free hapa. Wacha niwaambie ndugu zangu, kama mnajua kina Oburu wako na nguvu, babangu wa mke niko hapa, nimeapa hapa. Wakina Oburu wapeleke mkutano pale Busia. Watakimbia hadi kwa Museveni. Wakifika kwa Museveni kijana wao, sikudanganywa, hawezi kanyaga.
Wala Mr. Speaker anadanganywa.
Hawezi danganya.
Huyu
Nani?
anatoka nini? So anatoka penye walikuwa jana ni Busia.
Yeah. Yeah, Busia. Yeah.
Huyu ni mwana Busia.
Nani?
Songa Songa ni mwana Busia. Nuru ni mwana Busia. Orengo ni mwana Busia. Bwana, watu sio wajinga bwana.
Bwana hawezi enda.
Walikuwa
Hao sio wana Busia.
Wao jamaa, sisi tunajua ground venye inasema.
Wacheni.
Bwana, sisi wacha niwaambie nikimalizia. Sisi hatutafuata watu wenye wana ajenda ya Wakenya. Ati wao unasema Ruto 10 10 bila break. Ruto amekusaidia na nini? Sisi tunasema wewe sema 10 bila break, lakini sisi tunajua 2027 William Samoei anaenda nyumbani na masangunya wao. Na hao watu hawajai pitisha president. Wao watu ni watu hawajai pitisha president, wanapiga kura kwa bar. Tunajua 2027 watasema hii kitu tushachukua na waende nyumbani na William Samoei.